Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah habibina wa maulana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'd. Alislamu nadhifun, Uislamu ni msafi. Maana ya maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba dini ya Uislamu imejengwa juu ya usafi wa aina zote. Moja, usafi wa mwili kama kuoga, kutawadha, kusafisha mavazi na mazingira kwa ujumla wake. Mbili, usafi wa moyo kama kuondoa chuki, husuda, kukata kiburi, kujiona bora, kujinyanyua na kadhalika. Tatu, usafi wa matendo. Na maana ya usafi wa matendo ni kujiepusha na kila aina ya maasi na kujiwekeza kwenye utiifu. Fatanadhafu, basi jisafisheni. Kujisafisha hii ni amri ya moja kwa moja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa Muislamu hatakiwi kuwa mchafu miongoni mwa uchafu uliotajwa hapo mwanzo. Lakini pia usafi ni sehemu ya ibada, si hiari tu. Fa innahu la yadkhulul jannata illa nadhifu, hakika hali ilivyo hatoingia mtu peponi isipokuwa mtu msafi. Hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni tukufu sana na inaonyesha kuwa Uislamu ni dini ya usafi kwa ujumla wake, akiwa anamaanisha usafi wa nje ikiwa ni mwili, mavazi na mazingira, lakini usafi wa ndani ikiwa ni nia safi, moyo safi na tabia njema. Hivyo mtu anaweza kuwa msafi kwa nje lakini akawa mchafu moyoni, huyo bado hajakamilisha usafi unaotakiwa. Lakini pia kama haitoshi, mtu anahitajika kuwa msafi wa kipato, kama mtu kukataa rushwa, kukataa pesa ya haramu. Kwa kufanya hivyo, huyo anahesabika amejisafisha kiroho. Faida zinazopatikana katika hadithi hii: Uislamu unasisitiza usafi wa aina zote. Usafi ni sehemu ya imani. Usafi ni sababu ya kuingia peponi. Onyo dhidi ya uchafu wa dhambi. Dhambi ni uchafu wa ndani unaozuia neema za Allah. Amri ya kujitunza mtu binafsi. Uislamu ni dini ya heshima na ustaarabu. Usafi humfanya mtu aheshimike mbele za watu na mbele ya Allah. Ni wanafunzi wa DAARUL MUSTWAFAH Singida, karibuni tuwe pamoja. Wabillahi taufiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.